Unasema tayari ndani ya uhondo, yani leo ni raha tupu, unasubiria ngeli za Shishi Kigoli.
Kiingereza.
Esther Muhina wa Madale maeneo ya Flamingo huko. Haya, Regina Mayowera unasema tayari umeshatia timu ndani ya uhondo, tunashukuru sana. Upo maeneo ya Msimbazi Center. Unasema Shishi, I miss you. Sijui mlikutana wapi?
Yaani ndio ataniambia tulipokutana mambo yatakuwa mazuri. Ehe.
Kwa sasa karibu sana na tuko kwenye muda wetu wa mwanamke wa shoka. Shilole ni mimi Shilole bwana, tuna historia kila tunapokutana wakati mwingine mpaka uvivu kuiongelea.
Ni kweli
Lakini ninamwongelea Shilole ambaye nilikuwa namfahamu wakati nimekutana naye.
sana.
Wakati ule tuliongea mengi ukiwa bado si Shilole huyo.
Yeah.
Ulikuwa bado, yani wakati ule tunaongea ndio ulikuwa umetoka kwenye movies, ndio umeanza mziki sasa.
Ndio. Ndio.
Sasa tukawa tunataka kumjua Shilole ni nani. Wakati ule umetoa wimbo wako wa Lawama, nyumba za kupanga.
Lawama. Jamani watu wanatoka mbali.
Sasa nikikuta, yani ni moja kati ya watu ambao nawafurahia kwa sababu nimewaona safari yao
Yeah, ni kweli.
Mhm.
toka anaanza mpaka alipofikia. Kwa hiyo hata ukiwa unaongelea mafanikio, mimi nakutazama nikiamini kwa sababu nimekuona ulipotoka na ulipo.
Ni kweli.
Ni miaka mingapi hivyo?
Mpaka sasa ni miaka 7. Kipindi hicho ndo nyimbo inatoka, huyu na bibi wameandaa tamasha lao sehemu fulani. Kwa mara ya kwanza, ndio mtu wa kwanza kabisa kunipa show.
Yaani mimi ndio wa kwanza kukupa show.
Okay.
Dina. Nikamwambia Dina, mimi siwezi kuperform, naona aibu.
Mhm.
Akanambia Shishi, jitahidi. Ndio kipindi hicho mambo ya sijui na pana happen pale mitaa fulani nyumbani Lonje.
Nyumbani Lonji.
Hatari. Nasema mtume simama, mimi nitawezaje kuimba nikawaimbia watu wamejaa hapo wananisubiri?
Mhm.
Maana wimbo nao ulienda wa mduara kipindi hicho hatari.
Wa mduara.
Sasa nikamwambia tufanyeje? Kuna mbinu alinipa nikaitumia.
Hiyo mbinu ni mbadala.
We nawe
Kuna mbinu alinipa.
Mm.
Mm.
Nishaijua hiyo mbinu.
Mm.
Mm.
Basi hiyo ndipo jamani, hiyo
Haswa.
mbinu.
mbinu nilivyoitumia at least nikaanza kuona labda anyway I can
Mm. Watu kaona wengi.
Nyenyere nyenyere.
do. Akana basi fresh. Mipango itakwenda sawa, by saa 7 7 hivi utapanda stejini.
Mm.
Nikasema inshallah.
Mbinu ilifaa.
Bwana.
Enzi hizo kadogo.
Chembamba.
Na picha zako ujue.
Shoga bora unipe.
Za ile siku ninazo.
Kweli? Utakuwa umenifanyia bonge la surprise.
Ziko humu kwenye picha, kwenye simu.
Utanionyesha.
Nitakuonyesha.
Dina anahitaji.
Kipindi hicho tukizungumzia, yani mtu ambaye alinisupport kwenye muziki wangu, nisiposema pia Dina alikuwepo mojawapo, maana wengi walinikatisha tamaa.
Mhm.
Naam.
Lakini akasema Shishi, mimi hii nyimbo kadri siku ninavyozidi kwenda nazidi kuipenda. Ni nzuri, ambayo Dina kila akiingia kwenye kipindi lazima aanze nayo au aage nayo.
Sana.
Kwa hiyo hata watu wakaanza kupenda. Taratibu walionidharau, hatimaye wakaanza yes.
Kukuheshimu.
Kukuthamini.
Basi nilienda nyimbo ya kwanza, nyimbo ya pili, hakuchoka dada wa watu. Yuko pamoja na mimi kabla sijatoa nyimbo, basi tukutane hata vijiweni tu tusikilizishane hizo nyimbo.
Anakupa zile mbinu mbadala za kutoa aibu. Ah, dada mbaya. Mimi nina aibu, unipi mbinu.
Yaani kiukweli, kwa hivyo bana, mimi niseme Dina ni part of my music kwenye career yangu.
Inshallah inshallah.
Kwa kweli Mungu amjalie sana, na ndio maana hata namwambiaga shoga yangu tunatupana, lakini mimi kwenye nafsi yangu upo.
Amina amina. Sintokusahau.
Ya, kwa hivyo
Nakumbuka ule wimbo wa Nakomaa na Jiji.
nakomana jiji.
Ule wimbo nilikuwa naupiga yani kama nimepewa
Kama mtu kakuonga, kumbe hamna kitu.
nikaga na chambo. Sasa sijui ilikuwa ni timu zako hizo ambazo ziko against wewe.
Yeah.
Wewe nawe na huyo Shilole kila siku huo wimbo, kila siku huo wimbo, kila siku huo wimbo, tumekuchoka. Umeona bwana?
Mungu hajanichoka.
Lakini moja ya wimbo ambazo watu hawafahamu, ule wimbo wa Shilole wa Nakomaa na Jiji, ukiusikiliza vizuri, ukauvaa, ni moja ya wimbo ambao unakupa nguvu ya kupambana.
Yeah, ni kweli sana.
Mtu yoyote yule.
Unakupa nguvu ya kupambana, ni kwamba lazima uweze.
Ufanye hivyo.
Ni miaka 7 sasa Shilole.
Yeah, mpaka sasa miaka 7.
Hii miaka 7 unaizungumziaje? Umejifunza nini? Umekuwa wapi?
Yaani kiukweli kabisa ni bila nguvu za Mungu pia nisingeweza kufika hapa. Miaka 7 ni mingi sana Dina.
Naam. Mingi.
Struggle nilizozipitia ni nyingi. Mnaita makorogation pia ni nyingi ambayo nimekutana nayo.
Corrugation tena.
Corrugation hizo.
Leo.
Mashimo hayo.
Mengi sana.
Mm.
Unajua panapokuwa na wanawake wengi mawivu, matatizo nao ni mengi sana. Kwa hivyo yani nimepambana tu sana kama ambavyo unavyonijua. Unajua mtu mwingine anajua juu juu, mimi ujue hajawahi kunijua tangu mwanzo. Lakini nikasema nataka nini kwenye maisha yangu?
Nimetoka Igunga kuja Dar es Salaam. Dar es Salaam nimekuja kutafuta maisha.
Naam.
Mimi nikasema mimi hapa mjini lazima niwakomeshe wenye mji wao. Mpaka dakika hii kweli wamesarenda. Ya, ni kweli.
Ana kwani ndugu yangu?
Eh?
Mgeni unamiliki nyumba? Wenyeji hapa tunaishia kupangiwa tu.
Mnahama vituo tu.
Leo Kinondoni, kesho Mikocheni, kesho kutwa Tandika.
Mikocheni dada we. Dada.
Shoga yangu mwisho utasikia umeenda Mbagala.
Mara Makongo.
Haya, ukaliteremsha jumba.
Dar es Salaam unaimaliza.
Unaimaliza.
Mhm.
Sasa hiyo ni moja ambayo mtu anaweza akasema labda huyu naye labda ndo wa kwanza.
Mhm.
Hapana. Ukiwa msanii wewe ni role model wa watu wengi. Wanajifunza kupitia sisi vitu vingi. That way kuna wakati nikikaa nikiona wasanii wengine wanapotosha jamii inaniuma. Kwa sababu gani? Msanii anaweza akakaa hapa leo akaongea, ninaendesha range. Yule mtoto wa nyumbani anajifunza nini? Sasa naona usanii unalipa. Kumbe hujamuelezea ukweli wa struggle zako ambazo labda kweli ulipata kweli range kwa njia gani, au range umepewa tu lakini kesho kutwa utanyang'anywa, au range yani unajua kuna matatizo mengi ambayo yako hapo, kitu ambacho si chako.
Usanii ulivyo.
Nikasema tena, wasanii tujifunze kuwa tunaangalia career za wenzetu. Sisi tunapokuwa mbele ya kioo, wao wanakuwa wanatuzama nyuma kwamba Shishi anafanya nini. Mwelezee yule ambaye anataka kuwa kama wewe na ukweli, ili ajue naye anajipangaje.
Ukweli.
Lo,
Mziki sio kama watu wanavyouchukulia.
Kazi kubwa.
Yes, mpaka ufike kwenye level ukasimama, usishuke, ni kazi sana. Unakuta msanii na nyimbo mbili anasema mimi tayari star. No.
Daladala haitaki tena.
Bado una safari kubwa sana.
kapata gari
Je, unahisi nyimbo yako uliotoa itakaa miaka 3? Hapana. Hatimaye utaanza kusema, unaonyesha watu kwenye mitandao vitu vikubwa vya gharama. Siku una shida watashindwa kukusaidia kwa sababu wanahisi unajitosheleza.
Unacho.
Una hela tunakupaje hela?
Sasa hilo ndio ninaloliogopa. Sijui tunaelewana.
Twende, tuko pamoja.
Naliogopa kwa sababu kesho na kesho kutwa mnaanza kuambizana, tunaanza kuchangishana hela za msiba, tunaanza kuchangishana hela za matibabu.
sana,
Msanii hata milioni 2 benki huna.
Watu tunajiuliza jamani, huyu anakosaje milioni?
Mbona tunaona mijumba mirenji, kila siku nguo mpya,
Hivyo.
ni
vitu
Kama
viatu
mbalimbali.
umepanga, sema tu nimepanga, hii sio nyumba yangu. Na vile vile unahitaji kupanga nyumba ya milioni 1 kwa mwezi wakati wewe hata show ya milioni 1 ulipwi? Show off za nini? Sijui tunaelewana. Ili tu
sana.
Tunaelewana mama.
watu wakija na makamera waone uko na vitu fulani. Tusiende hiyo huko, wanasema tusiwe na ni ego au ninakosea?
Ndio huko huko, twende
Twende mama, leo tutaongea Kihindi.
Basi leo raru hiyo.
twende
Kwa hivyo basi, ningependa jamii yetu ambayo inatuzunguka, sijui kwa sababu nimekuwa mwanajamii sana, nako kukua kunasaidia.
Eh, ndo vizuri.
Si ndio miaka 7 hiyo.
Yaani ni
Uhondo.
Umekomaa, umekomaa mama Maiva.
yani hakuna kitu kinaniuma kuona kwamba eti sana za kujua huyu si alikuwa na kitu fulani huyu. Msanii anapiga simu anaomba hela.
Unamuwaza.
Wanasema unajua mimi nakaga na watu wengi wanaanza kusema mbona fulani anatuonesha hivi, anafanya hivi, mbona ananipigia simu hana hata hela ya kula, gari lake mafuta haina. Inakuwaje? Yaani mimi najisikia
Wako
Na hapo kavaa
vibaya.
Shishi Food wanakula sasa, wanasema.
vizuri,
Watu wao ambao kuna watu sasa.
wanakula hapo.
Sasa mimi najiuliza aibu tutakaa nao mpaka lini? Kwa nini tu tusio wa kweli?
Usiishi wewe kama wewe.
Yes, wanashindwa.
Kwa hiyo wewe ukaamua uwe mfano.
Nimeamua kuwa mfano. That's why kitu changu nikiwa nacho nakionyesha, this is mine.
My house, my car.
And yes, I have my new car, I have my house in Dar es Salaam,